السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaanza tena leo kitabu risala hii iliyoandikwa na Dr. Sheikh Khalid Dhahwi Al-Dhafiri hafidhahullah ta'ala, akaiita Adhimul Minna fi Jami' Aqaidi A'immati Sunnah, ambayo tulianza katika mwezi wa Ramadhan au Shaaban takriban, tunaendelea nayo. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wal-Qur'anu kalamullah wa laysa bimakhluqin, Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Wala tadhuf an taqula laysa bimakhluq, usidhoofike, usiwe mnyonge kusema kwamba Qur'ani haikuumbwa. Fa inna kalama Allahi minhu laysa bibainin min, ndio hapa. Fa inna kalama Allahi minhu, kwani maneno ya Allah ni hiyo Qur'ani, laysa bibainin minhu, hayakupambanukana naye. Walaysa minhu shay'un makhluqun, wala hakuna katika maneno ya Allah kitu kilichoumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari na kujadiliana na yule aliyezusha katika jambo hili la maneno ya Allah. Wa man qala billafzi wa ghairihi, na pia tahadhari kujadiliana na anayesema matamshi ya Qur'ani wa ghairihi, na mwingine anayesema kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, pia tahadhari na mtu huyo. Wa man waqafa fihi, na yule mwenye kutawakaf akasangaa katika masala haya, faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, akasema sijui Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, pia huyo tahadhari naye. Wa innama huwa kalamu Allahi wa laysa bimakhluq, isipokuwa Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والقرآن كلام الله وليس بمخلوق، Qur'ani ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Wala tadhuf an taqula laysa bimakhluq, usiwe mnyonge kusema Qur'ani haikuumbwa. Fa inna kalama Allahi minhu laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah yanatokana na yeye Allah, hayakupambanukana naye. Walaysa minhu shay'un makhluq, hakuna katika maneno ya Allah kitu kilichoumbwa. Yu'manu bihi wala yunadhir fihi ahadun ahadan, huaminiwa hilo wala asijidaliane na yote katika jambo hilo. Maneno haya aliyosema al-Imamu Ahmad, pia ameyasema al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahumallahu ta'ala. قال الإمام البخاري المتوفى سنة 56 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وأن القرآن كلام الله غير مخلوق، نكوامini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Liqaulihi ta'ala inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh, hakika Mola wenu ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Thumma stawa 'ala al-'arsh, kisha akalingana sawa juu ya arshi. Yughshi al-layla an-nahara, anautia usiku mchana. Yatlubuhu hafitha, na kuutaka kwa haraka. Washamsa walqamara wan-nujuma musakhkharatin biamri, na jua na mwezi na nyota hali ya kudhalilishwa kwa amri zake. قال أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله: قال ابن عيينة: فبين الله الخلق من الأمر Liqaulihi ala lahu alkhalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, akabainisha Allah kuumba kutokana na amri zake kwa kusema kwake ala lahu alkhalqu wal amru, fahamuni ni kwake yeye kuumba na amri pia kinatoka kwake. Tabarakallahu rabbul alamin, ametukuka Allah mola wa viumbe vyote. Rawahu Abdullah ibn Ahmad fi sunna wal Ajurri fi sharia wal Lalikai fi sharh usul i'tiqadi ahli sunna wal jamaa. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-fatawa وقال ألا له الخلق والأمر. قال واستدل طوائف من السلف على أن الأمر غير مخلوق بل هو كلامه وصفة من صفاته بهذه الآية وغيرها. Wametolea dalili makundi katika salaf kuwa amri ghairu makhluq, si yenye kuumbwa, amri za Allah si zenye kuumbwa, bal huwa kalamuhu, bali hiyo amri ya Allah na amri zake ndiyo maneno yake, wa sifatun min sifati, na ni moja katika sifa zake, bihadhihi alayati wa ghairiha, kwa aya hii na aya nyingine. Amri za Allah ndiyo maneno yake, amri za Allah ndiyo maneno yake, na maneno yake hayakuumbwa, bali ni sifa katika sifa zake Allah jalla fi ulah. Qala al-Imam Ibn Abi Hatim الرازي المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله في اعتقاد الرازيين قال: والقرآن كلام الله غير مخلوق بجميع جهاته. Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa kwa pande zake zote. Walqur'anu kalamu Allahi ghairu makhluqin bijamii jihatihi. Qur'ani ni maneno ya Allah hayakuumbwa kwa nyanja zake zote na pande zake zote, iliyosikiwa, iliyotamkwa, maneno yake yaliyohifadhiwa, maneno yake yanayoandikwa, yote haya ni maneno ya Allah hayakuumbwa. Waqala man huma Abu Hatim wal Bukhari, Abu Zur'a. طيب، وقال ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم. Wakasema maimamu hawa wawili Abu Hatim na Abu Zur'a Ar-Raziyaini, wakasema anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa huyo ni mwenye kumkufuru Allah mtukufu. Waman za'ama anna al-Qur'ana makhluqun fahuwa kafirun billahi al-azim, anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa basi huyo ni mwenye kumkufuru Allah mtukufu. Kufran yunqilu anil millah, ukafiri unaomtoa katika Uislamu. Amekufuru ukafiri unaomtoa katika Uislamu anayedai kwamba Qur'ani imeumbwa. Waman shakka fi kufrihi mimman yafhamu fahuwa kafir, na anayetia shaka katika ukafiri wake katika wanaofahamu huyo naye pia amekufuru. Waman shakka fi kalami Allahi azza wa jalla, na mwenye kutia shaka katika maneno ya Allah azza wa jalla, fawaqafa shakan fihi, akasangaa hali ya kutia shaka katika maneno hayo, yaqulu la adri makhluqun au ghairu makhluq, akasema sijui imeumbwa Qur'ani au haijaumbwa, fahuwa jahmiyun, huwa ni jahmi, mfuasi wa Jahm ibn Safwan. Waman waqafa fil Qur'ani jahilan ulima wa buddi'a wa lam yukaffar, anayesangaa katika Qur'ani hali ya kutojua, ni mjinga, hajui hukumu ya kwamba imeumbwa au haikuumbwa, akasangaa. Wabuddia, akabadiishwa. Ulima, hufundishwa kwanza, akijua na bado anafanya idadi. Wabuddia, na anafanywa ni mubtadi. Walam yukaffar, na hakufurishi yule jahil Ambaye hajajua hukumu hii hakufurishi. Kwa anayejua ajue kwamba lazima kuamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, haikuumbwa, maneno ya Allah hayajaumbwa, ni sifa katika sifa zake Allah azza wa jalla. Waman qala lafdhi bilqur'ani makhluqun fahuwa jahmiyun, anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huyo ni Jahmi, ni mfuasi wa huyo Jahm bin Safwan. Anayesema kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, Qur'ani haikuumbwa, lakini kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, huyo naye ni Jahmi, huyo naye pia ni Jahmi, ni katika wafuasi huyo Jahm bin Safwan. Au alqur'anu bilafdhi makhluqun, au anayesema Qur'ani kwa kutamka kwangu ndiyo imeumbwa, huyo pia fahuwa jahmiyun, huyo pia ni Jahmi. Kwa mtu anatakiwa ajiepushe na itikadi hizi potofu zote hizi, moja kwa moja aamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa maneno ya Allah. Maneno ya Allah ni moja katika sifa za dhati yake Allah azza wa jalla, hayakuumbwa maneno yake. قال الإمام الطبري المتوفى سنة 10 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: فأول ما نبدأ فيه القول من ذلك القرآن كلام الله عز وجل وتنزيله. Mwanzo wa tunavyoanza kusema katika hilo ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa tanziluhu, na ni uteremsho wake. فأول ما نبدأ فيه القول من ذلك القرآن كلام الله عز وجل. Mwanzo tunavyoanza kusema katika masala hayo ni Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla, wa tanziluhu, na ni uteremsho wake. Yeye ndio aliyeteremsha Qur'ani. Idh kana min maani tauhidi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni katika maana ya kumpwekesha Allah azza wa jalla. Fasawabu min alqawli fi dhalika indana annahu kalamu Allahi azza wa jalla ghairu makhluq. Sawa kusema katika masala hayo kwetu ni kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla, ghairu makhluqin, Qur'ani haikuumbwa. Kaifa kutiba wa kaifa tulia, vyovyote ilivyoandikwa na vyovyote ilivyosomwa. Wa fi ayi mawdhi'in quri'a, na mahali popote iliposoma Qur'ani. Fi samai wujida, mbinguni ilivyopatikana, au fil ardhi, au katika ardhi. Haithu hufidha fil lawhil mahfudh, popote ilipohifadhiwa katika lawhil mahfudh. Kana maktuban, ilikuwa ni yenye kuandikwa. Au fi alwahi sibyani alkatatibi marsuman, au katika mbao za watoto wa hizi katatib, madarisi hivi vyuo vya majumbani imeandikwa. Fi hajarin nuqisha, iliyo katika jiwe, imeandikwa katika jiwe Qur'ani hiyo. Au fi waraqin khutta, au iliandikwa katika makaratasi. Fil qalbi hufidha, katika moyo ikahifadhiwa. Au billisani lufidha, au kwa ulimi ikatamkwa. Yote hiyo ni Qur'ani, ni maneno ya Allah popote ilipopatikana. Waman qala ghaira dhalik, anayesema kinyume cha hivyo, au iddaa anna qur'anan fil ardi au fis samai siwa alqur'ani alladhi natluhu bialsinatina wa naktubuhu fi masahifina, anayedai kwamba Qur'ani iliyo katika dunia au iliyoko mbinguni siwa alqur'ani alladhi natluhu bialsinatina, sio Qur'ani isipokuwa hii Qur'ani tunayoisoma kwa ndimi zetu na kuiandika katika misahafu yetu. Au i'taqada ghaira dhalika biqalbihi, au akaitakidi isiyokuwa hayo kwa moyo wake. Au admarahu fi nafsi, au alificha katika nafsi yake akasema kwamba Qur'ani hii sio hiyo iliyoko mbinguni, sio iliyoko katika misahafu, sio maneno ya Allah. Au qala bilisanihi dainan bihi, au alisema kwa ulimi wake hali ya kumwabudu Allah kwa hivyo, fahuwa billahi kafir, huyo amemkufuru Allah.
Kwamba hii Qur'ani tunayoisoma sio iliyo katika misahafu, sio maneno ya Allah, iliyoandikwa katika misahafu sio maneno ya Allah. Huyo kafirun billahi, halalu dami, ni halali damu yake kuimwaga. Wa bari'un min Allah, na huyu ni mwenye kuepukana na Allah. Wallahu bari'un minhu, na Allah ni mwenye kuepukana naye. Liqauli Allahi azza wa jalla bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Kwa hiyo Qur'ani popote ilipo ni Qur'ani, popote ilipo ni maneno ya Allah. Sawa imeandikwa katika mbao, sawa imeandikwa katika makaratasi, sawa imeandikwa katika mawe, hiyo ni Qur'ani na ni maneno ya Allah. وقال وقوله الحق وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Ikiwa yote katika washirikina amekutaka amani, faajirhu, mpe amani, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Fa akhbarana jalla thanauhu annahu fi al-lawhi al-mahfudh maktubun wa annahu min lisani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam masmu'un wa huwa Qur'anun wahidun min Muhammadin masmu'in wa fi al-lawhi masmu'un wa fi al-lawhi al-mahfudh maktub. Allah jalla wa ala ametuelezea kwamba Qur'ani katika lawhi al-mahfudh imeandikwa, na kwamba Qur'ani katika ulimi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yenye kusikiwa, na hiyo ni Qur'ani moja kutoka kwa Muhammad ni yenye kusikiwa, na katika lawhi al-mahfudh ni yenye kuandikwa. Yote yote ni Qur'ani moja, ni maneno ya Allah. Wakadha fi suduri mahfudhun, vile vile imehifadhiwa Qur'ani katika nyoyo. Wa bialsuni shuyukhi washubani matluun, na kwa ndimi za mashekhe wazee na vijana, matluun ni yenye kusomwa. Yote hiyo ni Qur'ani, ni maneno ya Allah azza wa jalla, ghairu makhluq. Qala faman rawa anna, anayepokea kutoka kwetu, au haka anna, au taqawwala alaina, au akatuzulia, au iddaa alaina, au akadai dhidi yetu, anna qulna ghaira dhalik, kwamba sisi tumesema kinyume cha hayo, fa alayhi la'natullah, basi imshukie ghadhabu ya Allah, laana ya Allah, wa ghadhabuhu, na ghadhabu yake, wa la'natul la'inin, pia imshukie laana ya wenye kulani, wal malaika, na laana ya malaika, wan nasi ajma'in, na watu wote. Anayesema kwamba sisi itikadi yetu ni kinyume cha haya tuliyoyasema, basi huyo ametuzulia, na imshukie laana ya Allah na ghadhabu yake, pia imshukie laana ya wenye kulani na laana ya malaika, wannasi ajma'in, na laana ya watu wote. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Allah hakubali kwake ibada ya faradhi wala ibada ya sunna. Wa hata kasitrahu, na Allah avunje stara lake, wa fadhahahu ala ruusi al-ashhad, na amfedheheshe mtu huyo mbele za watu. Yauma la yanfa'u adh-dhalimina ma'dhiratuhum walahumul la'natu walahum su'ud dar, siku ambayo haitawafaa madhalim udhuru wao, walahumul la'na, na wao wana laana na wana nyumba mbaya siku ya Kiyama. Kwa anayesema kwamba sisi itikadi yetu ni kinyume cha haya, huyo imshukie laana ya Allah. Maneno ya Imam Tabari rahimahullahu ta'ala. Qala al-Imam Tabari rahimahullah, wal qawlu fi alfadh al-ibad bil Qur'an fala athara fihi a'lamuhu an sahabiyyin madha wala an tabi'in qafa illa amman fi qawlihi ash-shifaa'u wal ghina rahmatullahi alayhi wa ridwanuhu. Kauli kusema kwamba katika matamshi ya ibada kutamka Qur'ani, kutamka kwa watu Qur'ani, fala athara fihi a'lamuhu an sahabiyin madha, sijui athari yoyote Kutokana na sahabi aliyepita, wala an tabi'in qafa, wala kwa tabi'i yote aliyepita, illa amman fi qawlihi ash-shifaa wal ghina rahmatullahi alayhi wa ridwanu, isipokuwa kwa ambaye katika maneno yake kuna shifa, kuna kuponesha maradhi, wal ghina, na kuna kutoshelezeka, rahmatullahi alayhi wa ridwanu, rahma za Allah zimshukie na radhi zake. Wa fi ittibaihi rashadu wal huda, na katika kumfuata kuna muongozo. Wa man yaqumu ladaina maqama al-a'immati al-ula Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Wa man yaqumu ladaina maqama al-a'immati al-ula, na yule ambaye husimama kwetu mahali pa maimamu wa mwanzo Abu Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Fa inna Aba Ismail at-Tirmidhi haddathani qal sami'tu Aba Abdillah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal yaqul al-lafdhiyya jahmiyya. Al-lafdhiyya jahmiyya, lafdhiyya ni wale wanaoitakidi kwamba kutamka Qur'ani kumeumbwa. Kwa al-lafdhiyya ni jahmiyya, wanaoitakidi hivyo hao ni jahmiyya, kwamba kutamka Qur'ani kumeumbwa, hao ni jahmiyya. Liqauli llahi azza wa jalla hatta yasma'a kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikina istajarak faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Kwa hiyo kutamka Qur'ani, huwezi kusema kutamka Qur'ani kumeumbwa, ina maana hiyo Qur'ani yenyewe imeumbwa. Ukiwa na itikadi hiyo unamaanisha kwamba Qur'ani imeumbwa. Kwa itikadi hiyo ni itikadi ya kijamia, kuitakidi kwamba kutamka Qur'ani kumeumbwa. قال الإمام أبو ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذاك دان الأتقياء وأفصحوا ولا تك في Quran بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا ولا تقل Quran خلقا قرأته فإن كلام الله باللفظ يوضح. Sema maneno ya mfalme wetu hayakuumbwa, maneno ya Allah hayakuumbwa. Waqul ghairu makhluqin kalamu rabbina, sema maneno ya mfalme wetu Mola wetu hayakuumbwa. Bidhalika dana al-atqiya wa afsahu, kwa hilo, kwa itikadi hiyo ndio wamefuata wenye takwa wakamwabudu Allah kwa hilo, wa afsahu, na kuweka wazi. Wala taku fil Qur'ani bilwaqfi qaila, wala usiwe katika Qur'ani ni mutawaqif, hali ya kusema hivyo kwamba sijui Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa, hiyo ndiyo tawakuf, usiwe. Wala taku fil Qur'ani bilwaqfi qaila kama qala atba'u lijamin wa asja'u, kama walivyosema hivyo wafuasi wa Jahm bin Safwan, wa asjahu, wakaweka wazi nao kwa hilo, wakaweka wazi hilo kwamba tawakuf kwamba sijui Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa. Hiyo ndio waliosema pia wafuasi wa Jahm bin Safwan. Wala taqul alqur'anu khalqan qara'tahu fa inna kalama Allahi bil-lafzi yudahu, wala usiseme Qur'ani imeumbwa kuisoma kwake, kule kuisoma kumeumbwa, pia usiseme hivyo. Fa inna kalama Allahi bil-lafzi yudahu, kwani maneno ya Allah kwa kutamka huwekwa wazi. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani, ile kusoma ndio unasoma Qur'ani, usiseme kwamba hii kusoma kwangu hii kumeumbwa. Unaelewa? Hiyo pia ni itikadi potofu ya kusema kusoma kwangu Qur'ani kumeumbwa. Wala taqul alqur'anu khalqan qara'tahu fa inna kalama Allahi bil-lafzi yudahu. Al-imanu bi ru'yati al-mu'minina li rabbihim, kuamini kuwa waumini watamuona Mola wao. Al-imanu bi ru'yati al-mu'minina li rabbihim, kuamini kuwa waumini watamuona Mola wao huko peponi.
قال الإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإقرار بالرؤية بعد الموت، نكukiri kumuona Allah baada ya kufa. Waliqraru birru'yati ba'da almaut, na kukiri na kukubali kumuona Allah baada ya kufa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الفتاوى: أجمع سلف الأمة وأئمتها على أن المؤمنين يرون الله بأبصارهم في الآخرة. Wamewafikiana salaf wa umma huu na maimamu wao kwamba waumin watamuona Allah kwa macho yao huko akhira. Waajma'u ala annahum la yarawnahum fi dunya biabsarihim, wakawafikiana kwamba waumini hawatamuona Mola wao hapa duniani kwa macho yao. Hapa duniani haiwezekani kumuona Allah kwa macho. Walam yatanaza'u illa fi nabii sallallahu alaihi wasallam, hawakutofautiana isipokuwa kwa Mtume sallam kwamba je, alimuona au hajamuona. Kwa hakuna ikhtilafu katika maimamu wa salaf kwamba waumin watamuona Mola wao huko akhira, na kwamba hapa duniani hawawezi kumuona kwa macho yao. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والإيمان بالرؤية يوم القيامة كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث الصحاح، na kuamini kumuona Allah siku ya Kiyama kama ilivyopokewa kutokana na Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi sahiha. Wa anna an-nabiy صلى الله عليه وسلم qad raa rabbahu, na kuamini kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alimuona Mola wake. Wa annahu ma'thurun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sahih, na kwamba hilo limenukuliwa kutokana na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni sahihi. Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, amepokea hadithi hiyo Qatada an Ikrima kutokana na Ikrima kutokana na Ibn Abbas. قال في مجموع الفتاوى: ورؤيته سبحانه هي أعلى مراتب نعيم الجنة. Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu al-Fatawa anasema kumuona Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo daraja za juu za starehe za peponi. Hiya a'la maratibi naimil janna, ndiyo daraja ya juu katika daraja za starehe za peponi kumuona Allah. Wa ghayatu matlubi alladhina abadu Allah mukhlisina lahu din, na ndiyo lengo la wanavyotaka wale wenye kumwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye ibada. Wa in kanu fi ru'yati ala darajat, japokuwa waumini kwa kumuona Allah watakuwa juu ya darajat, ala hasabi qurbihim min Allah wa ma'rifatihim, kulingana na ukaribu wao kwa Allah na kumjua kwao, watatofautiana waumini katika kumuona Allah. Walladhi alayhi jumhuru salaf anna man jahada ru'yata Allah fi ad-dar al-akhirah fahuwa kafir. Na itikadi ambayo wanayo kundi la salaf ni kwamba anayekanusha kumuona Allah azza wa jalla huko akhira, huyo ni kafiri. Man jahada ru'yata Allah fi ad-dar al-akhirah fahuwa kafir, sababu aya na hadithi zinathibitisha kwamba watu waumini watamuona Allah huko akhira. Kwa anayekanusha hilo fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Fa in kana mimman lam yablughu al-ilmu fi dhalik, akiwa ni katika ambao haijamfikia ilmu ya hilo, urifa dhalik, ataeleweshwa na kufahamishwa. Kama yuarrafu man lam tablughuhu shara'i'u al-islam, kama anavyofahamishwa na kueleweshwa yule ambaye hazijamfikia sheria za Uislamu. Kama mtu hajui itikadi hii, atafahamishwa, atafundishwa ili aijue. Akishaijua lazima aitakidi kwamba waumini watamuona Allah huko akhira. Fa in asarra ala aljuhudi ba'da bulughi alilmi lahu fahuwa kafir, akiendelea kukanusha baada ya kumfikia ilmu, baada ya kufikishiwa ilmu, sasa akikanusha, fahuwa kafir, Huyo ni kafiri. Wal ahadithu wal atharu fi hadha kathiratun mashhura, hadithi na athari katika jambo hili ni nyingi, mashhuratun ni hadithi mashhura. Qad dawwana alulama fiha kutuba, maulama wameandika vitabu vingi katika sala hili, mithla kitabi ru'ya lidara Qutni wali Abi Nuaim walilajurri, kitabu ru'ya cha Imam Ad-Daraqutni na Abi Nuaim na al-Ajurri. Wadhakaraha almusannifuna fi sunnah, wametaja masala hayo wenye kuandika vitabu katika sunna, katika aqida, kabni Batta wal-Lalakai wa Ibn Shahin wa qablahum Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal wa Hanbal ibn Ishaq wal Khallal wat-Tabarani wa ghayruhum. Wote hao wameandika katika masala haya ya waumin kumuona Allah huko akhira. Wa kharrajaha ashabu sahih wal masanidi was sunani wa ghairihim. Aliposema wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qad raa rabbahu, kwamba Mtume sallam pia alimuona Mola wake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa al-Mujallad as-Sadis safha 9 ba'da al-500 ila 10 amma ar-ru'ya falladhi thabata fi as-sahih an Ibn Abbas, ama mtume kumuona Allah iliyothubutu katika hadithi sahihi kutokana na Ibn Abbas, annahu qala raa Muhammadur rabbahu bifuadihi marrataini, Muhammad sallam alimuona Mola wake kwa moyo wake mara mbili. Alimuona mara mbili kwa moyo wake, si kwa macho yake. Wa Aisha ankarati ru'ya, Mama Aisha radhiallahu anha alikanusha kumuona mtume Mola wake kwa macho yake. Mama Aisha alikanusha jambo hilo alipomuuliza Mtume sallam kwamba je, umemuona Mola wako? Qala nurun anna arah. Mtume akajibu, Allah ni nurun, tamuona vipi? Nurun anna arah. Faminan nasi man jamaa bainahuma, kuna katika watu waliofanya jamii baina ya hadithi ya Ibn Abbas na hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha. Faqala Aisha ankarat ru'yat al-ain, Mama Aisha radhiallahu anha alikana na kukataa kuona kwa macho, kwamba mtume hakumuona kwa macho Mola wake. Wa Ibn Abbas athbata ru'yat al-fuad, na Ibn Abbas alithibitisha kuona kwa moyoni, hakumuona kwa macho, alimuona kwa moyoni. Hii ndiyo jamii baina hadithaini, hadithi Ibn Abbas wa hadithi Aisha radhiyallahu anhuma. Wal alfadhu thabitatu an Ibn Abbas hiya mutlaqa, matamshi yaliyothubutu kutokana na Ibn Abbas ni mutlaqa, yameachiliwa, au muqayyadatun bil fuad, au ni yenye kufungwa kwa moyo. Taratan yaqulu raa Muhammadun rabbahu wa taratan yaqulu raahu Muhammadun. Mara nyingine anasema Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu, Muhammad alimuona Mola wake. Wa taratan yaqulu raahu Muhammadun ولم يثبت عن ابن عباس لفظ صريح بأنه رآه بعينه. Haijathubutu kutoka Ibn Abbas matamshi ya wazi kwamba Mtume SAW sallam alimuona Mola wake kwa macho yake, haijathubutu maneno yake ya wazi kwa hilo. Wakadhalika Imamu Ahmad taratan yutliqu ru'ya, mara nyingine anaachilia kumuona. Wa taratan yaqulu raahu bifuadihi, mara nyingine anasema alimuona kwa moyo wake. Walam yaqul ahadun innahu sami'a Ahmad yaqulu raahu bi'ainihi, hakuna yoyote aliyesema kwamba alimsikia Imamu Ahmad akisema kwamba mtume alimuona Mola wake kwa macho yake. Lakini taifatan min ashabihi sami'u ba'd kalamihi almutlaq fafahimu minhu ru'yat al-ain, lakini kundi katika wafuasi wake Imamu Ahmad walisikia baadhi ya matamshi yake yaliyoachiliwa wakamfahamu kwamba alisema alimuona kwa macho. Kama sami'a ba'dhu an-nas Mutlaqa kalam Ibn Abbas fafahima minhu ru'yat al-ain, kama walivyosikia baadhi ya watu maneno ya Ibn Abbas yaliyoachiliwa wakafahamu kwamba ni kumuona kwa macho. Walaysa fil adilla ma yaqtadi annahu ra'ahu bi'ainihi, hakuna katika dalili zote inayohukumu kwamba Ibn Mtume sallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Wala thabata dhalika an ahadi min as-sahaba, halijathubutu hilo kwa yoyote katika masahaba. Wala fil kitabi was sunna ma yadullu ala dhalik, wala hakuna katika Qur'ani na hadithi inayofahamisha hivyo. Bali nususu sahiha ala nafihi adallu, bali nususu zilizo sahihi kukanusha hilo linafahamisha zaidi nususi hizo, kama fi sahihi Muslimin an Abi Dharr qala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam hal ra'aita rabbak qala nurun anna arah. Nilimuuliza Mtume wa Allah, je, ulimuona Mola wako? Mtume akasema ni nur, vipi nitamuona? وقد قال سبحانه وتعالى سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. قال ولو كان قد أراه نفسه بعينه لكان ذكر ذلك أولى. Ingekuwa alimuonesha nafsi yake kwa macho yake, lakana dhukira dhalika aula, ingekuwa kutajwa hilo ni aula, lakini Allah hajasema hivyo. Wakadhalika qawluhu afatumarunahu ala ma yara, wakadhalika laqad raa min ayati rabbih alkubra walau kana raahu biainihi, law angekuwa mtume alimuona kwa macho yake, lakana dhikru dhalika aula, lingekuwa kutajwa hilo ni aula. وفي الصحيحين عن ابن عباس في قوله وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في Quran قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به. Hatukujalia ile ndoto tuliyokuotesha isipokuwa ni fitna kwa watu, washajarata almal'unata fil Qur'an, na huo mti uliolaaniwa katika Qur'ani. Hii ni ndoto ya ain ya kuona, alioneshwa Mtume sallam usiku ule alipopelekwa kule Masjidi al-Aqsa. Wa hadhihi ru'ya al-ayat, na hii ni ndoto ya ayat, alama na miujiza yake. Li'annahu akhbara an-nasa bima ra'ahu bi'ainihi lailatal mi'raj, sababu Mtume aliwaelezea watu yale aliyoyaona kwa macho yake usiku ule alipopandishwa mbinguni. Fakana dhalika fitnatan lahum, ikawa hilo ni fitna kwa watu. Haithu saddaqahu qaumun wa kadhabahu qaumun, ni fitna kwa sababu kuna watu walimsadiki, kuna watu wakamkadhibisha. Walam yukhbiruhum biannahu raa rabbahu biainihi, Mtume hajawaelezea kwamba alimuona Mola wake kwa macho yake. Walaysa fi shay'in min ahadithi al-mi'raj athabita dhikru dhalik, wala hakuna kitu chochote katika hadithi za Mi'raj kutajwa hilo kwamba Mtume alimuona Mola wake kwa macho yake. Walau kana qad waqa dhalik la dhakarahu kama dhakara ma dunahu, lao lingekuwa limetokea hilo Mtume angelitaja kama alivyoyataja yale yasiyokuwa hilo. Akataja sifa za msikiti alivyouona Masjid al-Aqsa. Waqad thabata bin nusus as-sahiha واتفاق سلف الأمة أنه لا يرى الله أحد في الدنيا بعينه. Imethubutu kwa nusus zilizo sahihi na itifaki ya salaf wa ummati huu kwamba hakuna yeyote atayeweza kumuona Allah hapa duniani kwa macho yake, illa ma nazaa fihi ba'dhum min ru'yati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khassa, isipokuwa vile walivyoktalifiana baadhi yao ya kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mola wake peke yake. Wattafaqu ala anna almu'minina yarawna Allah yawma alqiyama iyanan kama yarawna ash-shamsa wal-qamar, wamewafikiana kwamba waumini watamuona Allah siku ya kiyama kwa macho yao kama wanavyoona jua na mwezi. Hadithu Ibn Abbas Warawahu al-Hakam ibn Aban an Ikrima عن ابن عباس، ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. والحديث عندنا على ظاهره، حديث كويتو إكو ظاهر yake كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، والكلام فيه بدعة، kuzungumza katika jambo hili ni uzushi. Walakin nu'minu bihi kama jaa ala dhahirihi, lakini tunaiamini hadithi kama ilivyokuja juu ya dhahiri yake. Wala nunadhiru fihi ahada, hatumjadili yoyote katika jambo hili. Kwa ni kuamini kwamba Mtume sallam hajamuona Mola wake kwa macho yake, alimuona kwa moyo wake, lakini hajamuona kwa macho yake, kama anavyoelezea Mama Aisha radhiyallahu anha katika hadithi sahihi. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.